Bwana, mambo vipi mpenzi mfuatiliaji wa channel hii na kurushia matukio na mikasa mbalimbali yanayotrendi kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, kama umeweza kusikia habari zilizotrendi kwenye mitandao ya kijamii juu ya dada ambaye alifanya mapenzi na mbwa na kiumbe ambacho amejifungua kimekuwa ni kiumbe cha ajabu ambacho hakifanani na mwanadamu, lakini kina utofauti. Baadhi ya tofauti, moja kwanza kina nywele nyingi, lakini tofauti nyingine ambayo imeonekana ni kwamba sehemu ya mkia ambayo unaishia uti wa mgongo kuna utofauti. Kwa hiyo moja kwa moja utakwenda kumsikiliza mama muhusika ambaye yeye ndo alishiriki, lakini tupo naye hapa, atakwenda kuyajua mawili matatu kutoka kwake. Bwana dada, mambo vipi?
Poa tu.
Habari ya kwako?
Nzuri.
Unaendeleaje sasa hivi?
Naendelea vizuri, namshukuru Mungu.
Pole sana.
Asante sana.
Kwa mtazamaji ambaye hakufuatilia kisa cha kwanza jinsi ulivyoweza kusimulia, lakini mpaka sasa hivi ambavyo kidogo kumekuwa shwari, lakini imekuwa sasa hivi ni gumzo sana mitandaoni, watu wengi wamekuwa wakikufuatilia na kukupa pole. Pengine kidogo tungerudi nyuma kidogo, mtazamaji uweze kusimulia namna ambavyo ulishikwa na tamaa na bila kujitambua ukajikuta umeshiriki kwa namna moja au nyingine na penzi la mbwa. Hebu tuzungumzie kwa ufupi kidogo.
Kiukweli mimi maisha yangu jamani nilikuwa kama nimetiwa nuksi. Kwa sababu mimi nilikuwa sijawahi tongozwa, sijui hata mwanaume anatongozeje. Yaani hamna hata wa kuniita njiani. Ikafikia hatua mimi ndo nikaanza kutamani wanaume sasa, natamani niwatongoze. Ila sasa nikaona kama jambo la ajabu, namtongozaje mwanaume?
Ndio.
Kwa ikabidi tu nianze tu kutamani wanaume, kila anayepita lazima mimi ndo nijishaue, nijilegeze. Lakini wapi? Na ukiangalia mimi ni mzuri, kwa sikuelewa mimi kasoro yangu iko wapi. Tangia mimi nimezaliwa mpaka saizi umri huu niliofika sijaiguswa na mwanaume, wala simjui mwanaume alivyo. Yaani sijui chochote kuhusu mwanaume, hata busu la mwanaume silijui.
Hivi tatizo lilikuwa ni nini mpaka wewe ukajikuta ni wanaume, yani wewe kwako ni nadra, yani utaki? Tatizo lilikuwa ni nini hasa?
Mimi tatizo nilikuwa sijui tu kwamba mimi ndo na tatizo au wanaume tu ndo wananiona kama mwanaume mwenzao, au kuna mtu labda amenipaka mavi usoni kwamba naonekana ni mbaya au ni mchafu, sielewi. Ila mimi nilikuwa sina tatizo kabisa. Yaani mwenyewe nilikuwa natamani, si unajua kama hujawahi fanya kitu kama hicho, unakuwa na ule mwemko wa kutafuta, yani unaweza ukakamata hata kichaa ulale naye.
Yani katika hatua za ukuaji hapo tunazungumzia.
Maana sisi mabinti kama tunavunja ungo, kuna hatua inatakiwa tunapitia, kuna hatua tunapitia. Kama yani unaanza kujisikia tu kufanya kitu fulani na mwanaume.
Automatic.
Inakuja tu yenyewe. Kwa mimi nilipopitia hivyo, lakini nikaona sioni mwanaume anayenitafuta. Na nilikuwa najitahidi kushine kwa sababu wanaume wenyewe mnapenda watu ambao wanapendeza muda wote, msafi, unaenda saluni mara kwa mara. Muda wote nikaa nakaa barabarani. Natega sasa kama wale wanaojiuza sasa kwamba huenda atapita mtu ataniita, lakini wapi? Kwa sikuelewa tatizo ni nini mpaka nikaa najaribu kuwauliza watu wazima, mimi nina tatizo gani? Mbona hamna anayeniita? Afu nimeshapitia stage fulani, mimi najisikia hivi na hivi. Afu wanaume sioni kama au nimerogwa. Akananiambia hamna, usikute tu muda bado. Kwa nikaendelea kukaa nasubiri labda kuna mtu labda atakuja kuniita. Simu ninayo lakini sina namba ya mwanaume hata mmoja. Yaani hamna hata wa kuomba namba. Hamna hata wa kuomba namba, hakuna. Sasa mimi ndo nikawa nataka nianze sasa kujaribu kujifanya nina urafiki labda na mwanaume huenda atanipenda. Nikijaribu kwa huyu utakuta tu anataka tu tuwe tunasalimiana, mazoea hataki.
Mahusiano mnakubaliana kabisa.
We mimi nipo hivi na hivi, sina mtu. Tena najieleza kweli mimi sina mtu, kama unaweza tunaweza anaambia mimi kwa saizi siko tayari. Naambia sio kunioa, mimi tu tuwe tuna mahusiano. Mimi siko tayari kwa sasa.
Kila mwanaume mimi siko tayari kwa sasa. Ikafikia hatua nimechoka sasa. Maana kila mwanaume naenda anakataa, anakataa. Nikajaribu kwenda hata kwa,
Hata kujipeleka hata geto nini.
yaani nilikuwa nafanya kila njia mwanamke, tena niliambiwa na nilifundishwa kabisa kwamba mwanaume unatakiwa umtege hivi na hivi. Sasa kwa wanaume mnavyotegeka,
Hebu wewe ulikuwa unamtega vipi labda?
si unajua tu sisi wanawake. Utakuta nimeenda nimevaa kinguo cha ajabu cha ajabu kinaonyesha tu mapaja, afu naenda getoni kwa mwanaume. Naambia tu mimi leo nina shida na wewe kama rafiki yangu, na shida na wewe, tuzungumze. Kwa hiyo naenda nimevaa nguo ya ajabu ambayo inaonyesha karibu nusu uchi. Lakini mwanaume wapi? Tunaongea tu kama mashikaji, yani kama mtu na mwanaume mwenzie. Sasa mimi nikaa nashangaa, mbona huyu ategeki? Najaribu kukaa mitindo yote, mtu ategeki. Najaribu kusogea, wapi? Kwa nikaona hapa kuna kitu hapa. Ikabidi sasa nitafute ufumbuzi.
Tatizo linaanzia wapi? Liko wapi?
Tatizo gani mimi mwanamke kabisa mzuri hivi nakoseje mwanaume kwa mfano? Yaani mimi tangia nimezaliwa sijaguswa. Ai, ilikuwa inaniuma sana.
Ulikuwa unasali?
Ndio nilikuwa nasali.
Sasa vipi hata kanisani kuchumbiwa au pengine kuombewa, labda kuna tatizo ambalo lilikuwepo?
Wamejaribu kuniombea sana, sasa sielewi kama ndo huyu aliyeniroga na nguvu sana au wanaoniombea hawana imani, sijajua. Maana nilijaribu kwenda na kuambia wachungaji kwamba mimi nina tatizo hili na hili.
Sipendwi na vijana.
Sipendwi na mimi natafuta mtu wa kunioa, labda humu kanisani huenda labda mnitafutie. Kila mtu nasikia anakataa. Mimi siwezi kuoa, mimi siwezi kuoa. Bila sababu tu mimi siwezi kuoa. Sasa wanaume wote hawezi wakawa wanamuiga mtu mmoja kwamba mimi siwezi kufanya hivi, mimi siwezi kufanya hivi. Basi nikaona huko nimechoka sasa, sioni mafanikio. Ikabidi sasa nitafute njia nyingine sasa. Baada nikajikaki mwenyewe, sikuuliza, sikufanya nini. Nikatafuta mtaalamu mimi mwenyewe.
Mganga huyo.
Nikatafuta mganga. Nikatafuta mganga nikamkuta. Mganga mwenyewe akai hapa. Unajua waganga wanavyojifichaga. Nilimtafuta bara. Sikuogopa kutumia gharama kwa sababu nina shida, najua nina shida na kitu fulani. Nikafika kwa huyo mganga, nikamuelezea matatizo yangu. Akaniambia ni hata ikuwa na haja ya kunielezea, mimi najua kila kitu kukuhusu.
Yaani mganga alitambua kabla ya.
Kila kitu na alinisimulia yeye mwenyewe, ulikuwa unafanya hivi, unafanya hivi. Mwenyewe nikashangaa, nikamwambia ndio hao ndo naowataka na mimi, mtu ambaye anajua tatizo lako kabla hata hujamwambia.
Hao ndo waganga wa kweli. Sio mganga
Sio mganga unafika, unaanza kueleza, unaeleza hadi vinukta, unaeleza, unaeleza na penye bado hakuelewi. Yule alinielewa haraka sana, kwa sababu haikuwa na haja hata ya kuja. Ulivyoingia tu hapa nilikuona.
kagundua
Nikagundua wewe una tatizo. Kuna kitu nilikiona. Ndio mganga, sasa mimi na tatizo gani? Akaambia wewe kuna mtu amekuroga.
amekuchezea.
Na ameshaichukua nyota yako, ndo anayotembelea ni yeye, ndo anapendwa na ni mwanamke mwenzangu. Sasa sielewi, mimi sijamfanyia kisa namna niliyegombana naye wala kumchukulia bwana yake.
Sasa amechukua nyota kwa sababu gani sasa?
Mimi mganga alichoniambia, akaniambia mimi ilikuwa inaonekana nina nyota ya kupata mabwana tena wenye hela. Inaonekana maisha yangu mimi yangebadilika.
Sasa aliyechukua nyota vipi? Naye ana mafanikio kwamba amependwa sana,
Aliniambia na alinitajia jina na ni rafiki yangu wa karibu sana na sikuamini. Nilimbishia hata mganga, niambia mimi ndo.
yeye ameolewa tayari.
Yaani kashauri tena mtu mwenyewe aliolewa naye ni ana hela chafu.
Pengine ungeolewa naye.
Huyo mwanaume inaonekana ningeolewa naye mimi. Sasa yeye inaonekana hii nyota nilionayo mimi ndo aliyokuwa nayo yeye. Kwa ilibidi anizungukie kwa wataalamu, aninyooshe ili hiyo nyota ichukue yeye.
Kome.
Kwa akaniambia hivyo, mimi nikajua na rafiki yangu ameolewa ni mume wake ana hela mbaya. Yaani ana hela chafu, kwanza tu nyumba anayoishi. Mimi lakini nikambishia, akaniambia huyo ndo rafiki yako aliyechukulia hiyo nyota yako. Wewe ulikuwa una bahati sana. Ndio maana mpaka saizi umewahi guswa na mwanaume? Naambia sijawahi. Anambia na huwezi kuja kuguswa, bora umekuja, usingekuja. Yaani ungekufa hivyo hivyo. Kwa nikamwambia sasa unanisaidiaje? Mimi ndo na tatizo hilo. Akaniambia sasa tatizo lako ni kubwa. Na mganga aliyemwendea yeye ni mzito kuliko hata yeye.
Kwa hapo ndakusaidia, yani najifanya, yani nakusaidia, yani ile najitoa kabisa mimi.
Anajisacrifice.
Najitoa mimi kabisa kwa sababu hilo tatizo ni tatizo kubwa.
Wanaweza kampata mazito hapo.
Unajua waganga kwa waganga wakionana tena nguvu zao.
Ganga kwa waganga kuharibiana kazi.
Sasa mimi najitoa hapa. Kwa hiyo ujipange, mimi najitoa kwa ajili yako.
Yaani anazungumzia ujipange kwenye pesa.
Kwenye pesa, yani jipange kwenye hela. Maana kazi anayoenda kufanya ni ngumu, ina maana anaenda kushindana na huyo mganga mwenzie. Japo kama amesema amemzidi. Mimi nikamwambia tu nashukuru. Nisaidie, mimi nitafanya vyovyote. Hela nitakupa. Kwa hiyo ikabidi kwanza anipe sharti. Akaniambia wewe si hujaiguswa? Naambia ndio. Akakachukua kuna kanani kambwa kadogo dogo kamtoa kuzaliwa. Akanipa kale kambwa. Amekaona kaka mbwa ni kadume. Kaambia ndio, sana nafanya nako nini aka kambwa? Nenda nako kwako. Kalishe.
Ni kadogo.
Kadogo sana, kalishe. Yaani kahudumie vizuri kama mwanaume unavyomhudumia. Sasa hapo nikaanza Mungu wangu.
Maisha tena kufuga mbwa.
Afumba mwenyewe umhudumie kama mwanaume. Sasa mganga kambwa aka ni kadogo na kahudumieje? Afu huduma gani unazozisemea wewe? Nimesema huduma unazomhudumia. Mwanaume unamhudumia huduma gani? Sasa nampikia, namfulia, akitaka mambo fulani nampa. Ehe, hizo hizo huduma kampe. Sasa mbwa unajua kabisa sehemu zake nyeti ziko mbali sana. Hiyo huduma nyingine nampaje? Akaambia wewe utajua utakavyofanya, ila kamhudumie yeye tu ina maana sijui sasa yule mbwa atamfanyaje huduma hiyo atanipa yeye. Si maana mimi kujamani kambwa ni kadogo sana kale. Sidhani kama hata uume wake ule unaweza kanigusa mimi. Sidhani.
Ni kadogo.
Akasema kama huwezi basi kaa hivyo hivyo. Ah, kwa sababu nina shida jamani, kasa naomba hivyo hivyo, nitajua nitafanyaje.
Kabeba.
Nikabeba yule mbwa
Patu patu mpaka
mpaka nyumbani, na akaniambia kila usiku lazima mfanye kitu fulani. Lazima hiyo kila usiku, sio ile mnafanya leo kesho mjafanya. Kila siku.
jamani waganga.
Nikaanza nikaona kweli haya nimeyataka mwenyewe. Lazima niyafanye haya.
Haya lazima ya moto haya.
Nikafika nyumbani mbwa, nikawa nikakiweka hapo, nikaanza kukiangalia. Yaani hiki ndo nikihudumia kama mwanaume hiki.
Na kinabweka.
Kinabweka kabisa, yani kimbwa kabisa. Woo! Aya.
Na vipi kipindi hicho ulikuwa bado umepanga kama hivi ulivyopanga?
Nimepanga nitaenda wapi baba, maisha yenyewe haya. Wanaume hawakutaki, utafanya utakaa wapi? Nimejipangisha, nafanya vibiashara, maana wanaume wenyewe ndio hawanitaki, hela nani atakupa? Ikabidi nikae, natamani usiku usiingie haraka.
Unawaza
Talaleje nacho hiki.
ndani na chumba kimoja.
Chumba kimoja. Kimbwa kinanuka balaa.
Si ungekipiga maji sasa. Umeambiwa umhudumie, upige maji sasa.
Ikabidi nikiogeshe sasa mara kwanza. Nikakiogesha. Yaani vile najisikia kinyani nikakipaka na mafuta. Paka mafuta sasa, yani kinanuka nuka, nikipaka na mafuta. Nimekipaka mafuta, muda umefika wa kulala. Kinaniangalia sasa. Kimetoa, si unajua ulimi mbwa anavyotoaga ule ulimi wake sasa. Kinaangusha na mimate. Ah! Na hapo nitakiwa mfanye kama mwanaume mnavyofanya. Kwa hiyo utajua kama busu utampa, utampa. Ila natakiwa ufanye hivyo. Ina maana kule yule ndo nguvu zinafanyaje? Zinapungua za kupendwa na huyo bwana wake.
Na hapo sasa upo kwenye chumba chako.